Je, kuna tofauti gani wapokea Ekaristi Takatifu katika kanisa Katoliki na wale wa madhehebu mengine, yaani wa Protestant? Wapendwa katika Kristo, kuna tofauti kubwa sana wa Mprotestanti anapokea Ekaristi na Mkatoliki anapopokea Ekaristi. Kwani katika kanisa Katoliki Ekaristi si ishara tu, ni mwili na damu halisi ya Kristo. Yesu alisema, huu ndio mwili wangu. Rejea Luka sura 22 aya 19. Ni sadaka hai ya Yesu katika kila misa takatifu. Lakini kwa Mprotestanti Ekaristi ni ishara tu. Tofauti ya pili, Mkatoliki anatakiwa katika hali ya neema, yaani asiwe na dhambi ya mauti ili aweze kupokea Ekaristi Takatifu. Au amejiandaa kiroho, huwezi tu kuinuka na kupokea. Lakini kwa Protestanti mara nyingi yeyote anayemwamini Yesu anakaribishwa kuipokea bila hata toba wala sakramenti. Tofauti ya tatu, katika misa ya Katoliki Ekaristi hutolewa kwa heshima kubwa sana na hata padre anatenda kwa unyenyekevu. Kwa baadhi ya makanisa ya Kiprotestanti, mkate na kikombe huzungushwa kwa waamini tu kama ishara ya ukumbusho. Na mkate unaweza ukawa wa kawaida, sio lazima uwe wa ngano. Kwa Mkatoliki, Ekaristi ni Yesu mwenyewe, si kumbukumbu tu. Tunampokea mfalme wa amani na sio ishara. Sahau kwamba leo ni Alhamisi, siku ya kuabudu Ekaristi Takatifu. Twende tukamwabudu Yesu katika mafumbo matakatifu sana ya altare. Je, umeelewa tofauti hii iliyopo? Kama unapenda mafunzo haya ya imani ya Katoliki, usisahau kulike, kushare na comment. Amina. Kama usipo ni follow, huenda iko ni mara yako ya mwisho kuniona. Ni follow kwa mafundisho mengi zaidi ya imani. Ni mimi mtumishi wenu mdogo nisiyestahili, Oscar Mkatoliki. Tumsifu Yesu Kristo.